Taarifa hiyo, mawaziri Ali Hassan Joho na Salim Mvurya, viongozi wa pwani waliokuwa mahasimu wa jadi na ambao sasa wanaunga mkono serikali jumuishi, wamepeleka kampeni za Rais William Ruto katika kaunti ya Kwale. Na kama anavyosimulia mwandishi wetu wa Kwale Brivian Simiyu ni kwamba viongozi hao kutoka vyama vya UDA na ODM wameahidi kuungana ili kuhakikisha Rais William Ruto anashinda katika uchaguzi mkuu.
Waziri wa michezo Salim Mvurya na mwenzake wa madini Hassan Joho wameongoza siasa za kumpigia debe Rais William Ruto katika eneo bunge la Matuga, kaunti ya Kwale.
Matuga oye! Matuga oye!
Wakizungumza katika mkutano wa kampeni za uchaguzi wa mwaka wa 2027, viongozi hawa wamewataka wakazi wa Pwani kumpigia kura Rais Ruto.
Kwanza tuhakikishe tunapiga kura yetu kwa faida na tupige mahali pamoja kwa William Samoei Ruto. Alafu jambo la pili, kura yetu iongezeke ndiyo iwe na maana kwa taifa la Kenya.
Tukitaka kuhesabiwa tuwe na nini? Umoja. Tumekubaliana mta preach umoja, mtaunganisha jamii. Chama cha ODM, chama cha UDA, chote kiko katika broad based government, sivyo?
Joho na Mvurya wakisema kuwa ushirikiano wao unalenga kuongeza idadi ya kura za urais katika ukanda wa Pwani. Aidha, wamewataka wakazi wa Kwale kukata kura kwa wingi ili kuhakikisha Ruto anashinda katika uchaguzi ujao.
Tukaona tuna watu wengi ambao wana kitambulisho hawana kura, wengine wako na kura na hawapigi, wengine kitambulisho hawana.
The government shall facilitate to ensure every Kenyan ana uwezo wa kupata kitambulisho, na alafu tuandikishe kura.
Wakiandamana na viongozi wengine wa kaunti hii, wamedai kuwa eneo la Pwani limepiga hatua kubwa kufuatia utekelezaji wa miradi ya maendeleo na serikali ya Ruto.
La kwanza ilikuwa ni barabara ya Kinango kuja Kwale, inaendelea iendelee, Ruto ntolo asitolo. Barabara nyingine ilikuwa ni ya kwenda Funzi kuunganisha hicho kisiwa na Msambweni.
Hata tulipokuwa tunatafuta kura ya Mama Atani, aliyekuwa kututia wasiwasi ni nani? Si ni Joho? Na si yuko hapa na timu yake ya ODM? Tuna matatizo tena sisi Kwale.
Nikiripotia TV47 Kwale, mimi ni Brivian Simiyu.